Alibidi sasa timu pinzani waunde mpango mkakati wa kuweza kumdhibiti Michael Jordan, na hii ilipelekea sasa hii Jordan Rule kuweza kuwa established na Detroit Pistons, ambapo walikuwa wanaenda kumkaba wachezaji. Unajua basket na wachezaji watano huku, wachezaji watano huku, lakini ilikuwa inafika stage Michael Jordan alikuwa anaenda kukaba na wachezaji wawili mpaka watatu, umeona, na kumfanya kutokuwa comfortable na mpira.
Mm.
Kwa hiyo hii Jordan Rule ilikuja kuwa introduce na Detroit Pistons na wakamnyima zaidi Michael Jordan ile ndoto yake ya kuja kushinda championship, na ilipelekea sasa mpaka NBA wakaja wakakaa chini na kuweza kubadilisha baadhi ya sheria kusema kwamba haitakiwi mchezaji mmoja kukabwa na watu zaidi
Zaidi ya
ya watatu. Kwa hiyo Michael Jordan katika ubora wake aliifanya NBA kuweza kuja na mpango mkakati kumbadilishia mazingira rafiki kwa ajili ya kuweza kufanya nini,
umenikumbusha ndo hata kwenye football walikuwa wanasema kwamba zamani Sara, kadi hizi za njano na nyekundu zilikuwa kipindi ambacho kina Pele walikuwa wanacheza, iliwahi
Mm.
wanacheza
kutokea hizo zama kwamba beki katili alafu anafuta, unajua kufuta, ya anacheza lafu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo kulikuwa na hoja kwamba kina Messi hao wamecheza kwenye kipindi ambacho mabeki makatili hakuna, lakini sheria zinawalinda nyinyi.
na wanalindwa, zinawalinda hawa hivyo. Kwa hiyo
Lakini watu kama kina Pele wamecheza na kina Lothar Matthäus, mabeki makatili,
Pele, Maradona
Mm.
kina
wamecheza watu ambao walikuwa na. Kwa hiyo Jordan Rule ikaja kuwa introduce, lakini baadaye ikaja ikafifia, na ndio maana hata baadhi ya malegend ambao waliweza kufunga points nyingi wakina Wilt Chamberlain wanasema hivi, wewe Michael Jordan unawezekana kama wanasema wewe ni mchezaji bora, lakini NBA ilikusaidia, sawa, ili kusudi wewe uje uonyeshe nini ubora wako.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kiujumla ni kwamba hii Jordan Rule ilikuwa ni mwaka 1987 mpaka mwaka 1990 mwishoni, ambapo ndo kwa mara ya kwanza Jordan anaenda kufikisha miaka 29 30 anaenda kushinda NBA championship
Mm.
na kuna hizi figa, unajua kuna michezo ambao haifuatili sana,
yake ya kwanza.
Mm.
lakini kuna wachezaji watu wanawajua. Kwa mfano kwenye basket Michael Jordan, hata kama mtu afuatilii sana basketball lazima atakuwa anamjua.
Okay. Mm.
Hata ukienda kwenye tennis, kina Roger Federer.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Nadal.
mimi nakumbuka nilikuwa sio muumini mkubwa sana wa mchezo wa basketball, lakini ukimtaja Michael Jordan ni mchezaji ambaye namfahamu vizuri.
Mm. Mm. Mechi za kufuzu kushiriki kwenye michuano ya AFCON.